Naam, nikiwa bado nipo katika viunga hivi vya viwanja vya Sinai Stadium, tukiwa hapa tupo bado tuna matukio mengi, na hawa ni moja wa kapteni wa timu ya Malede. Siku ya kesho tutakuwa na game nyingi, football ya mpira unapigwa chini, alafu kutakuwa na mipira ya kuruka juu. Nazungumzia Lede mstari kati, si ndio? Kababuliwa kababuka tena. Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Mzima.
Mechi yako ya kesho unaitazamaje wewe?
Hapa mimi nahisi mechi yetu ya kesho kwa sisi tulivyojipanga kama vile wana timu ya Sinai kwamba kesho lazima sisi tushinde, tumejipanga.
Lazima mshinde nyinyi.
Lazima tushinde, tumejipanga.
Wewe kapteni wa timu gani?
Mimi kapteni wa timu ya Sinai.
Sinai. Kwa hiyo nyie kesho uhakika kushinda.
Lazima.
Na mna mara ngapi mmecheza mechi hii?
Saizi mimi siwezi kukumbuka ila ni kama mechi kama sio ya 7 ya 8.
Hizo kama saba. Maana nyie bado ni wababe. Kwa hiyo mna uhakika kesho watu mnawachabanga. Magoli mangapi mnafunga?
Kesho kama sio 10 kabisa.
Kapteni umesema jina lako nani?
Fatma Salum.
Fatma Salumu. Nikiwa na kapteni Fatime. Bana, nipo na kapteni hapa anaitwa Fatime, Kiarabu kabisa. Huyu kapteni wa Malede anaitwa Fatma Salim au Fatime. Fatime. Bana, nipo na Mwarabu huyu kutoka huko Dubai. Tupo hapa tunakula raha zaidi. Siku ya kesho tutaona vitu vya kubabuana, kababuka kababuka tena mstari kati. Bwana, nashukuru. Nipo na mwanadada hapa, kapteni wa timu ya kwa Perapera, amekuja naye kuzungumza maneno yake ama kujimwaya mwaya siku ya kesho atafanyaje. Mambo vipi kapteni?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Kesho tunafunga tunafungwa?
Kama kawaida.
Mbona unakimbia maiki? Sasa kama kawaida tunakimbia huko. Wewe kesho wewe utashinda wewe kweli?
Kama nitashinda kama kawaida.
Tuangalie kamera sasa. Waambie watu wako, washabiki wako kwamba kesho sisi tunashinda.
Wasiogope.
Tunaogopa sisi wenyewe kuanzia hapa hapa kwenye kamera. Tunaangalia huku baada ya kuangalia kule. Maana tunaanza kuogopa.
Sisi hatuwezi tukaogopa kwa sababu tumejipanga.
Mara ngapi mnacheza game na hao washikaji wa Sinai?
Ni mara nyingi sana waga tunakutana nao kwenye mechi mbalimbali.
Mnashinda, mnafungwa?
Tunashinda.
Mnashinda. Kwa hiyo kesho mtaendeleza ubabe. Kapteni Fatime ameniambia kwamba yeye huaga akikutana na nyinyi anawafungeni sana. Sasa inakuwaje wewe unasema mnashinda?
Si tunashinda, wanatuogopa wenyewe, wanatujua.
Ndio. Basi mimi nakutakia maandalizi mema. Kesho uwe na mpira mzuri, kesho mtu ababuliwe kweli, ushindi utokee kweli, si ndio?
Yeah.
Mna maneno gani mazuri ya kuambia wadhamini wenu ambao wamewasaidia mpaka sasa hivi mnakuja kufanya vipaji vyenu kuonekana, wadhamini wenu wa hili kombe ambao wanaitwa Sauti Yetu?
Tunawashukuru sana.
Na nashukuru tu.
Tunawashukuru. Tutazidi kufanya bidii pindi ambapo wao wanatuonyesha sisi ushirikiano na sisi tunaonyesha ushirikiano.
Ndio. Kapteni umesema unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Niko na Kapteni Aisha, amesema anawashukuru sana wadhamini wake wa Sauti Yetu, taasisi kubwa sana iliyofanya kitu kikubwa sana. Kupeleka shukurani kwa jamii ni jambo kubwa, ni jambo la kujitolea. Hata mitume yetu walifanya hivyo, kwa hiyo ni jambo la kuiga. Nikiwa kama mtangazaji wako kutoka wako Jaco Online TV, na kutakia uendelee kubaki na sisi hadi wakati mwingine. Chao.